Guy. Guy. Daktari. Kwani mbona sikuwa nimemwona na nimeona sahi?
Hawezi ukaelewa.
Hello maze, mambo ni mambo sio mambo. Yaani hapa mambo yamekuwa mengi sana mpaka nashindwa rada. Hapa imekuwa kama mjini kabisa, mambo imekuwa ni om kabisa. Mambo imekuwa om, yaani kwa kweli mambo sio mengi sana. So daktari, umesema hapa ndo tunaishi leo.
Unajua wakati nimeanzisha jambo lazima niweze kukamilisha. Mimi nikianza jambo siachingi njiani. Na lazima ni make sure kila kitu imekamilika, kwa sababu leo nimesema acha tushinde hii sehemu ili niweze kuonyesha mambo moja mbili wakati wa kadha. Na kuna wale watu ambao nilikwambia, tuseme kama wafuasi wadogo wa hii mambo ambayo inaendelea kutoa kafara. Na kuna mmoja wao ambao nimesikia ni kama wako hii sehemu. Na nataka tufanye kitu inaitwa mawindo. Nataka tufanye mawindo, niweze kushika mmoja kwanza. Alafu ndio sasa kazi ambayo imebaki nitaendelesha kesho au kesho kutwa. Kwa hivyo kwa leo nataka tufanye makamzi ya hapa na pale. Na leo tuko mawindoni. Leo tuko mawindoni. Na naomba tuende hii sehemu. Najua tutampata, yuko area hii. Yuko area hii. Nataka tutende tu pole pole na tutapata mmoja.
Okay.
Sawa sawa.
Okay, daktari.
Nafikiri sijui tuanzie pande hii ama tuanzie pande hii.
Wewe daktari, mimi nakusikiza wewe, nakusikiza wewe.
Njoo.
Nakusikiza wewe daktari.
Pita hapa. Unajua naenda kulingana na venye map yangu inanionyesha.
Hii daktari hapa kweli jamani, daktari shwari.
Naenda kulingana na venye map yangu inanionyesha.
Wah, hapa ni wapi unatupitisha, unanipitisha jamani?
Wewe fuata daktari.
Lakini cha muhimu ni kazi sisi hivi.
Pita hivi, pita hivi.
Sasa cha muhimu ni kazi, sisi tunapambana kama sisi ndio labda Mungu alituma tusaidie wale watu ambao wanahangaika mjini. So
Ndio maana tuko hapa. Ndio maana tuko hapa. Na lazima kila kitu ambacho nimeweka kwa akili yangu
Okay.
niweze kukamilika kwanza. Shughuli gani nyingine? Tembea na daktari lazima.
Hizi vitu zinanidunga bana.
Kama unatembea na daktari lazima
Oh, daktari hata nikuwekee kitu hapa. Acha nikuwekee hapa tuko wawili. Acha nikuwekee hapa tusistruggle sana.
sauti itoke mzuri ya daktari.
Daktari, acha nikutengeneza vizuri hapa. Nikuwekee kitu hapa sasa ndio uweze usihangaike sana.
Sawa sawa.
Sawa daktari. Sasa hapo iko sawa kabisa. Kai daktari, nimedunga dunga jamani.
Pole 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 pole.
Wah. Hii sehemu sasa hii daktari, ulijuaje hawa watu wako hapa daktari?
Ndio maana naitwa daktari.
Usianguke daktari.
Ndio maana naitwa daktari.
Okay. Yaani mnavyoangalia, ona vile tunavyohangaika sana. Tunataka kujua kiundani ni kitu gani ambacho kinaendelea hii mitaa. Kama kujua kitu gani kinaendelea, lazima tufanye utafiti. Na kusema kweli, kama mtoto wako ameibiwa, najua kabisa mwishowe daktari atafumbua kila kitu. Tuone vile mambo itakuwa. Si ndio daktari?
Ndio.
We, hapa daktari ni wapi sasa umenipeleka?
Wewe nifuate.
Nikufuate?
Wewe nifuate. Nikupatie maelekezo kamili.
Eish. So daktari, hii sehemu ndo vitu vingi vibaya vinafanyikia.
Hapa sasa ndio inaitwanga chemba.
Okay.
Hapa ndio chemba ya kila kitu ambacho uchafu wote unafanywa pande hii.
Okay.
Na sababu nishafika na nimeshawaeleza kwamba lazima mtajua kile kitu ambacho kinaendelea pande hii. Kabla nirudi Mombasa, lazima majibu mtaiona.
So unaenda kufanya nini Mombasa kazi tena?
Kazi ni nyingi jamani. Kazi ni nyingi. Na lazima niweze kubalance upande wote mbili. Nifanye kazi pande hii, nifanye kazi pande hii.
Okay.
Ndio kila mtu aweze kuridhika na kazi yangu.
Hapa daktari ni Yani kwa kweli chochote lazima kiwe kigumu.
Ndio.
Sehemu yote lazima mwanzo huu, chochote tunachokifanya lazima tupambane zaidi kuhakikisha kuwa kila kitu kiko fresh barida, fresh barida. Vitu zinanidunga dunga jamani.
Mko tayari ama mko tayari?
Tuko tayari kabisa.
Mko tayari? Sasa naomba mulike pande hii. Cameraman amulike pande hii.
Cameraman mulika huko, mulika huko.
Hapa huyo jamaa ambaye nawaambia.
Mulika hapa hivi. Hapa hivi tuone vile mambo itakuwa.
Huyo kijana ambaye nawaambia niko namtafuta amekuwa pande hii. Na unajua ni pia ni mtu ambaye ametibiwa. Unajua pia kuna madaktari wengine aina tofauti. Kuna ile masangasaga mpya amefanyiwa. Kwa hivyo
Na hapa ni wapi hapa juu?
Darubini yangu ilikuwa imenionyesha hapa. Lakini kabla tufike ni kama alisikia tunakuja. Kwa hivyo amerudi pande hii.
Sasa tufanyaje daktari?
Kwa hivyo kitu tutafanya turudi pande hii. Kwanza wacha nimfunge. Itabidi nimfunge kwanza ndio asitoke mahali yupo. Tumpate hiyo sehemu ambapo amesimama pale.
Nasikia kuumwa. Yaani huku mpaka vitu kama hivi viko hapa. Mambo gani haya jamani?
Sasa
Mambo sio mambo mtaa huu.
Naomba shika hapa, shika na mikono mbili.
Hivyo.
Najua sehemu ambapo jamaa yuko anatuona. Kwa hivyo tukisonga na pia anasonga. Kwa hivyo acha kwanza nimfunge. Ndio tukifika sehemu yupo asiweze kutoka, tumpate sehemu hiyo hiyo. Ndio mambo iweze kuwa rahisi. Utabeba hiyo kwa leo.
Sawa daktari. Pole daktari, pole. Yaani kusema kweli nikiwaambia, yani kazi ambayo tunafanya ni ngumu sana. Na wale baadhi watu walikuwa wanasema eti Lamonike atumia microphone. Sasa I'm here for you, na kwa kweli it's a good idea, na najua kila kitu kina muda wake na kila kitu tunapambana sana kuhakikisha kuwa kila kitu mnahitaji kinakuwa hivyo hivyo. Na mimi furaha yangu ni kuhakikisha kuwa kila mtu ameridhika na amefurahia kabisa. Hata wakati mwingine tunapiga kazi siku mzima bila hata kula. Si ati hatuna hizo hela za kula, lakini muda hamna. Muda hamna kabisa. Daktari, unaweza tangulia kidogo? Na hii ni nini daktari?
Acha nikutangulie.
Na hii ni nini?
Hizo ni zile madawa ambazo zinatupwa sehemu hii ndio watu wakikuja wachanganyikiwe.
Wow.
So unaona pia hii sehemu. Hii sehemu hii.
Na hii ni nini daktari?
Hii pia bado ni madawa, baadhi ya madawa ya kutoka tumboni hizo.
Zinatoka tumboni hizo? Okay.
Madawa kutoka tumboni. Ndio maana ameziweka sehemu hiyo.
We.
Sasa tunaelekea hiyo sehemu. Beba vizuri hiyo, beba vizuri hiyo.
Sawa daktari. Let me believe haitaniathiri in any way.
Haiwezi hiyo. Hiyo nikikupatia na kwa nimekuamini. Yeah.
Hapo usianguke daktari. Wow. Daktari, chunga hapo.
Hapa kuna miba. Utembee pole pole.
Chunga sana.
Sehemu.
Sipita hapo.
Sawa daktari.
Hapo kuna dawa zimewekwa. Cameraman, ambia cameraman.
Cameraman, rudi hapa cameraman, usipite hapo.
Pita pande hii.
Usipite hapo cameraman.
Hapa kuna madawa. Ukipita hapo wewe pita pande hii.
Hapa. Okay. Cameraman, pita huko.
Nipatie hiyo pichemba yangu hiyo sasa.
Daktari, hii ni nini sasa?
Hii ni baadhi ya zile nguo ambazo zinawanga zinachoma sehemu nyingine.
Cameraman. Sogea karibu kidogo. Unaona vile imekelewa vitu.
Hapo ni baadhi
Unaona vile imekelewa vitu.
Hapo baada kafara ilifanyiwa pale. Kafara ilifanyiwa pale, kwa hivyo hamwezi mkielewa kazi ya daktari.
Okay.
Njooni, kujeni.
Tukuje.
Sijui kama kuna kitu naona mahali.
Mimi sioni.
Simama hapo, simama.
Cameraman, uchunge usianguke.
Kuna kitu naona pande hii?
Sioni daktari.
Hapo bado anasema hakuna kitu naona.
Sioni daktari kitu.
Haya.
Ni wapi exactly unazungumzia daktari?
Angalia pande hii.
Wapi?
Hiyo kijana ndio yule pale.
Sioni daktari kitu mimi. Kwani?
Ndio yule pale.
Sioni kitu. Guy. Guy. Daktari. Kwani mbona sikuwa nimemuona na nimeona sahi?
Hawezi ukaelewa.
Eh?
Hawezi ukaelewa. Hawezi ukaelewa. Na vitu ambazo nilikuwa nakwambia sasa ndio hizi.
We?
Sasa kabla tufike pale. Hawa ndio watu ambao watatumika kwa baadhi ya hizi shughuli ambazo zinaendelea huku. Na kuna vitu wamefanyiwa, kuna madawa wamefanyiwa, wanaweza wakapotea na wanaweza wakarudi. Unakumbuka tukiwa saa zile pale nikakwambia kuna vitu zinatembea. Hii ni baadhi ya watu ambao nilikuwa nakwambia wanapita. Na wakati nimemfunga sababu alikuwa anapotea potea. Wakati nimemfunga ndio amekwama sehemu moja.
Oh. Kusema kweli yani maisha kumbe kuna vitu vingi sana vina happen. Vina happen kwenye maisha haya.
Kijana. Yes.
Daktari, itabidi sasa nitoe kitu ndio tusikizane vizuri.
Matatizo.
Umeamua kunifuata mpaka kwa himaya yangu. Ha ha ha. Au niwezi. Kani huu ni mimi ndo muuni. Hautawezana na maneno yangu.
Sina ubaya, lakini wewe ni mtu ambaye unahitaji kurekebika. Sababu kazi ya mwenye ambayo unafanyia kazi, anakutumia tu. Anakutumia kama chombo. Hakuna kitu ambacho unaweza ukasaidika nayo. Kwa hivyo kama uko tayari kubadilika, Ndio kazi yangu, ndio maana niko hapa. Wenzako wako wapi?
Wenzangu hawayuko sahi na siko tayari kubadilika hata kidogo. Ndio. Siko tayari.
Napenda sana courage yako. Napenda ubunifu wako. Napenda sana ubunifu wako na napenda vile unavyokuwa na uko na ushujaa. Lakini bado mimi kauli yangu iko pale pale. Uko tayari kubadilika ama uko tayari?
Nimekata kubadilika, siwezi badilika hata kidogo. Ndio, nimekata kubadilika. Na mimi pande yangu ningependa kuwa tu vile niko. Mambo ya kubadilika singependa hata kidogo. Ndio. Uko na mambo mengine ama ni hayo yaliyokuleta?
Nakuona sana. Nakuona sana. Naona kijana ambaye ni unaonekana una ujasiri sana.
Nina ujasiri juu niko kwenye himaya yangu.
Daktari, daktari. Daktari. Daktari.
Hizo ni nguvu ambazo zinatumika kutoka kwa misimu ambayo inafanyika kazi sehemu hii. Ni zile nguvu ambazo anasukumiwa ili aweze kuleta kafara zaidi. Lakini inafaa kumbuka kwamba mimi ndio daktari na nimekuja hapa kwa nia moja tu. Nikamilishe kazi yangu na kila mtu apate haki yake. Na tunavyozungumza hivi nimeenda, acha nishughulike na kazi nyingine kwanza alafu ndarudi.
Guy, daktari. So unamwacha hapa? We, hebu kati tu bro, daktari kama ameona mambo iwe. We.